Mimi tukio ambalo nalikumbuka niliwahi kulifanya utoto ni unajua mimi ni mtu ambaye nimezaliwa kijijini, nimelelewa kijijini na bahati nzuri kijijini kwetu kulikuwa kuna yaani ndugu tofauti tofauti watoto wenzangu kwa maana ya watoto wa maanko zangu walikuwepo, watoto wa mama zetu wengine walikuwepo, yes. Kwa hiyo ikawa inafikia hatua vile bibi akienda shamba, kwa sababu nimekuwa sana na bibi. Bibi akienda shamba, kwa hiyo tunabaki na watoto nyumbani pale, lakini mimi ndio nilikuwa kakubwa kipindi hicho. Sasa nakumbuka kuna wakati fulani nilisikia jamaa wanaongea kwamba nyuki bwana wana asali, nyuki wana asali na kutana na nyuki, mfano ukalichokonoa lile jumba lake lile likidondoka lile, unaweza ukakamua asali nyingi sana, manake hata kindoo hivi unaweza ukajaza. Basi nikaona ni kitu kizuri. Sasa kipindi fulani zilikuja nyuki maeneo ya nyumbani kwetu pale, zilikuja nyuki, kulikuwa kuna mti pembeni hivi, zikawa zipo nyuki nyingi sana. Sasa zile nyuki zilivyokuwa nyingi, maanake mimi nilikuwa sijui kama asali ni baada ya nyuki mpaka zikae sana ndo huwa zinatengeneza hiyo hiyo hali ya asali. Kwa hiyo mimi nikajua tu nyuki wakishajaa wengi huwa inakuwepo asali. Basi nilichokifanya, kwa sababu nishai kuambiwa kwamba ukichokonoa nyuki unapata asali. Nilichokifanya nikawaambia watoto waingie ndani. Watoto wakaingia ndani, wote kama ingieni ndani, nataka nitoe asali hapa, ingieni kwanza ndani, kwa sababu nilikuwa najua nyuki ni wakorofi na wanang'ata. Ilikuwa mida kama ya saa 6 saa 7 hivi mchana. Basi watoto wakaingia ndani, mimi nikachukua mti nikasogea pale nikawachokonoa wale nyuki. Nilivyowachokonoa wale nyuki nikakimbia. Sasa unajua utoto, spidi sio kubwa. Kwanza kabla sijafika hata mlangoni walishaning'ata nyuki, nafikiri zaidi hata ya 20, 50, pengine hata 100, kwa sababu walining'ata sana. Yaani mpaka nakuja naingia ndani nafunga mlango nishang'atwa na nyuki vibaya mno. Sasa hiyo ni moja. Kituko zaidi ni kwamba baada ya mimi wale nyuki kuning'ata, sasa sijui ilikuwaje na lile jua na nini, wakajikuta wale nyuki sasa wamesambaa kale ka kijiji ketu karibu kote, kwa sababu nyumbani kwetu kulikuwa kuna njia mbele inapita. Kwa hiyo sasa yale maeneo wale nyuki wakasambaa. Walivyosambaa wale nyuki, ikawa inafikia tu kila anayepita anang'atwa na nyuki. Yaani yoyote, uwe uko dukani kwako, wale nyuki wakasambaa kamji kote. Kwa hiyo wakaanza kung'ata watu. Ilifikia hatua nyuki walikuwa wanang'ata mpaka mifugo, yaani ng'ombe wanang'atwa. Yaani ifikia hatua sasa pale ni watu kujificha, kuingia ndani, vitu havieleweki. Unajua nyuki waling'ata watu sana pale. Sana. Yaani watu waling'atwa, yaani nakwambia watu ilifikia hatua kwamba watu ni kama sasa kijiji, yani nimeambiwa watu wasitoke wote ndani, kwa sababu ilifikia hatua watu walijifungia ndani wote. Baadaye wanakuja kuchunguza, wanagundua tukio limetokea pale nyumbani kwetu. Sasa mimi nimejikausha, hiyo ni jioni, nyuki wameshatulia, wamesambaa. Bibi anarudi, anasikia bwana, nyuki wameng'ata sana watu kwenye huu mji, kwa sababu pale kwetu watu walikuwa wanajua kuna mti na walishawaona, baadhi ya watu walishaona hao nyuki, na baadhi ya watu walikuwa wanapita pale njiani walikuwa wameanza kung'atwa na hao nyuki walikuwa wako pale nyumbani kwetu. Basi bibi anakuja kuniuliza, ehe, nasikia umeenda kuchokonoa nyuki wameng'ata watu. Mimi niko kimya. Ulichokonoa nyuki wameng'ata watu? Kimya. Bibi yangu bwana alikuwa na kitu kimoja, alikuwa hapigi. Anakuchukua, anakunja miguu, anakuweka katikati ya miguu hapa, alafu anaanza kufinya, alafu kufinya yake sasa sisi tunafinyaga na kucha, yeye anafinya hivi. Bwana, siwezi kusahau hicho kitu, nilifinywa sana siku hiyo, nilifinywa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukisahau, lakini mwisho wa siku nikaa nimetengeneza umaarufu sasa pale kijijini kwamba naitwa mchokonoa nyuki, mzee wa kuchokonoa. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo siwezi kulisahau kwenye utoto wangu.